Hello my people, mambo vipi? Mpo poa jamani? Karibuni sana Kadala Official TV pale YouTube, ili twende tukajifunze mambo mengi mengi. Kwa neema ya Mungu leo tumepokea vifaranga 103 leo hii vya broiler kutoka Silverland, na hizi ndio dawa ambazo tunakwenda kuwalelea vifaranga wetu. Ukizitumia vizuri hizi dawa mpaka wanatimiza mwezi, hautabadilisha tena dawa na utaibuka mshindi na zero death. Hizi ukiona naongea kitu nimekifanyia kazi. Sasa usije hapa na matusi, usije na nini. Kama uelewi uliza uelekezo. Ukitoa maelekezo fuata maelekezo. Mtu ukiona anaongea kitu ujue amekifanyia kazi. Mimi siwezi kuleta kwenye umma wa watu kitu ambacho sikijui. So, karibuni sana kwenye channel yetu TV, YouTube channel yetu Kadala Official TV, ili ukajifunze mambo mengi sana. Na sasa tumepokea vifaranga wetu kama ambavyo nimetoka kusema. Hapa wanagombania maji, hawajajua kama kuna sehemu nyingine pia kuna maji. Hivyo twende na hawa broiler tuone tunawafikisha wapi. Twende na hawa broiler tuone tunawafikisha wapi. Wageni wafugaji, twende moja kwa moja. Unaweza kuona hauhitaji nafasi kubwa sana. Hii ni store, mimi ni store ya chakula hii. You understand? Hii ni store ya chakula, mipunga, mahindi, sijui mializeti, unaona? Lakini kasehemu tu aka kadogo mimi ndo nimetengeneza, nimewahifadhia broiler wangu hapo. Watakaa hapa kwa muda wa wiki 2. Alafu baada ya hapa nitawapeleka kwenye kile chumba ambacho sasa wapo. Sio kama naeleweka, manake sasa wakishafika hizi wiki 2 watakwenda kuhamia mabandani. Tutasafisha kule, tutawatengenezea kule. Kwa hiyo nilichokuwa nataka nikualike kwetu, ukaribie uone namna ambavyo tunakwenda na hawa broiler wetu mwanzo mwisho. Kampeni yetu ni zero death. Lakini hawa broiler pia tumepokea na vifaranga vitatu vidhaifu sana. Yaani vidhaifu sana. Nimejaribu kupiga piga, sorry. Nimejaribu kupiga piga lakini vinainua tu shingo hivi, mimi sijajua kama vitapona. Kwa hiyo count out hivyo vifaranga vitatu, lakini namwamini Mungu atatutetea tu. So tumepata taarifa kwa kuchelewa sana na tumechelewa sana kwenda kuchukua boksi. Kwa hiyo inawezekana ni uchovu na nini na kukandamizana kule nini kumesababisha haya, lakini wote wazima, ila wale bado hawaja hata amka kwenda kunywa hata maji wala kudonoa chakula. But we trust in God. Jamani, ndo kama hivi, tuendelee kuwasiliana. Naomba maswali tupeleke kule YouTube ili niweze kuwajibu vizuri. Hapa TikTok siwezi kuwajibu maswali vizuri, kweli siwezi kuwajibu maswali vizuri. Nitakujibu tu kifupi. Zaidi nitachukua kisehemu, nitaenda nacho kule, nitaenda kutengeneza video nzima kule ili na wengine pia waweze kusikia na kupata faida kutokana na swali lako. Karibuni sana, nawapenda sana. Mungu awatunze. Mungu awabariki sana. Ciao.